Tao la Mashariki ni mfululizo wa milima na safu za milima unaopatikana nchini Tanzania na kusini mwa nchi za Kenya. Milima hiyo ikiwa na sifa ya kuhifadhi vyanzo vya maji ambavyo hutumika kwa matumizi mengi na jamii za Watanzania, ikiwemo matumizi ya nyumbani, uzalishaji wa umeme, kilimo na kadhalika. Mkoa wa Morogoro unaendelea na mikakati ya kutunza milima hiyo kwa kuanzisha miradi mbalimbali ili kuondoa uharibifu wa mazingira kama kukata miti, kuchoma misitu na shughuli nyingine za kijamii. Mikakati hiyo ni pamoja na kuviwezesha vikundi mbalimbali vya kutunza mazingira kwenye milima hiyo ya Tawi la Mashariki, kikiwemo kikundi cha kufuga kuku wa kienyeji kilichopo kijiji cha Mkindo wilayani Mvomero. Baadhi ya viongozi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro wamefanya ziara ya kutembelea kikundi hicho cha kufuga kuku chenye lengo la kujipatia kipato na kukuza uchumi wao, hivyo kutojihusisha na uharibifu wa mazingira au misitu iliyopo katika Tao la Mashariki.
Kikundi hiki ni matunda ya mfuko wa Tao la Mashariki ambao wamekuwa wakitoa ufadhili wao kusapoti wakulima wadogo wadogo ili kuhakikisha kwamba hawaharibu mazingira, kwamba wanapewa miradi midogo midogo ili wapunguze shughuli zao kwenye milima ya Tao la Mashariki. Na mfuko huu umekuwa ukitoa ufadhili huo katika halmashauri zetu tatu, nne. Kuna halmashauri ya Mvomero, kuna Morogoro vijijini, kuna Morogoro manispaa na halmashauri ya Ifakara.
Mkoa wa Morogoro, hii milima ya Tao la Mashariki ni sehemu ambayo imepita. Ni milima ambayo imeanzia kule Taita Kenya, ikaja mkoa wa Kilimanjaro, ikaja mkoa wa Tanga, ikaja mkoa wa Morogoro na Iringa. Kwetu kwa mkoa wa Morogoro tunaiona milima ya Uluguru, tunaiona milima ya Mkingu, tunaiona pia milima ya Udzungwa, ambayo sehemu yake nyingine iko Kilombero, amene kwa Morogoro, na nyingine iko Iringa.
Mradi huu nilianza kuusimamia mimi kama mimi mwaka 2018 katika vijiji vya Kanga na Gwabe, na baadaye tukauleta mradi huu kijiji cha Mkindo. Tukiwa hapa kwenye kijiji cha Mkindo, wafugaji wa hapa walikuwa wameandika andiko la kuomba waanze kuwinda ndezi kwenye hii milima ya Tao la Mashariki, kwenye hii milima ya Mkingu, hapo naita milima ya Mkingu. Tukaambia hicho kitu hakipo, tafuteni kitu kingine cha kufanya. Kwa hiyo wakati wa mnaweza mkafuga kuku, mnaweza mkafanya shughuli zingine zote. Kwa hiyo wakaanza kufuga kuku, wengine wakafuga samaki.
Mradi huo unalenga uboreshaji wa kuku wa kienyeji kwa jamii inayozunguka hifadhi ya mazingira asilia ya kijiji cha Mkindo wilayani Mvomero katika milima ya Unguu, mradi unaofadhiliwa na mfuko wa Tao la Mashariki unaotekelezwa chini ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mvomero.
Na kupitia mfuko wa Tao la Mashariki kuhakikisha kwamba tunawapa miradi ambayo ni miradi mbadala, kwa sababu wananchi wanaingia kwenye ile misitu kwa nia ya kutafuta kipato, lakini pia kuna kutafuta nishati ya moto. Leo tumetembelea hapa, tumesikia wanatuambia wenyewe kwamba baada ya zamani walikuwa wanataka waandike mradi wa kuwinda ndezi kwenye ile milima, lakini wakaambiwa hapana, hiyo sio nzuri kwa sababu ile inaharibu mazingira. Kwa mkoa wa Morogoro, huu mlima Uluguru kwa mfano unategemewa na takriban watu zaidi ya milioni 15, kwamba maji ya ule mlima yanategemewa na mkoa wa Morogoro, kuna mkoa wa Pwani, lakini pia kuna mkoa wa Dar es Salaam. Kwa maana hiyo, tusipoulinda huo mlima Uluguru, ina maana kwamba hii mikoa mitatu inapata madhara makubwa sana ya kukosa maji.
Maji mengi yanayotoka katika milima hii ambao wananchi hawa kwenye hii miradi wanapakana, ni miradi ambayo inasababisha kuwe na miradi mikubwa ya kimkakati ya nchi hii. Miradi ya kimkakati ni pamoja na kilimo. Ukiona uwekezaji katika viwanda vya sukari, maanake miwa yake maji yanatoka katika milima ya Tao la Mashariki. Ukiona Morogoro tunasifiwa kwa kuwa wa kwanza kwa kilimo cha mpunga.
Maji yake yanatoka katika milima ya Tawi la Mashariki. Lakini pia zaidi ya 70% ya umeme unaotokana na nguvu ya maji tunayotegemea nchi hii, maji yake yanatoka katika hii safu ya hii milima ya Tawi la Mashariki. Hii ni pamoja na Kihansi, Kidato na mradi mmoja mkubwa sana ambao nafikiri serikali iko mbioni kukamilisha, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere.
Tangu tumeanza 2018 mpaka sasa, tukienda kwenye hifadhi pale Mkingo, wanasema kabisa kuna mabadiliko wanayaona. Msitu, matumizi ya msitu yamepungua, moto hauchomi kwa sababu watu wengi wako bize. Hapo kuna miradi mingi, wanafuga kuku na wanafuga samaki.
Aidha, kikundi hicho kimeonyesha kuwa na mafanikio makubwa baada ya kupata ufadhili wa mfuko huo, kwani kilianza kufuga kuku watatu pekee, lakini mpaka sasa kikundi kina kuku wa kienyeji zaidi ya 600 na kuwawezesha wanakikundi kujenga nyumba za kuishi, kuanzisha miradi kama duka, mashamba, kusomesha watoto, kufuga wanyama aina ya nguruwe na miradi mingine mingi.
Kwanza kuna walianza na kuku watatu kufuga. Sasa hizi wanakwambia na kuku 200, 400, wengine 600, na wana mpango wa kufuga kuku wengi zaidi ya kwanza kuona kwamba walipewa hela kidogo tu, lakini kwa ile hela kidogo ambayo walipewa pamoja na mafunzo ya ufugaji wa kuku wameweza kujiongeza zaidi na wakapata faida kwa ile waliopewa ile mwanzoni, na sasa hizi wameshakwenda mpaka kuku 600. Sasa hizi wamenunua mpaka incubator kwa ajili ya kuangua vifaranga vya mayai. Kuweza kuona jinsi gani huu mradi umeweza kuwanufaisha wakulima na wameweza kupata miradi mingine mbalimbali. Kwa mfano tumesikia leo hapa kwa Mama Mwajabu anasema ameweza kununua, kufungua pia duka pembeni hapo.
Sasa kwenye tawi milima ya Tawi la Mashariki ndio kuna huu mfuko ambao unasaidia zile jamii ambazo zinazunguka katika hii milima, katika hizi hifadhi. Kwa mfano Mkingo, tukiangalia kama wananchi hao wanazunguka wapi? Milima hiyo. Lengo ni kuwafanya wawe wahifadhi wa milima ile. Umaskini unachangia kwa kiwango kikubwa kuingia kuharibu misitu, maana ndio njia unayotumia kujikimu. Sasa miradi hii imechangia vipato mbalimbali ambavyo tumeona watu badala ya kutegemea kuni, mkaa, wamekuwa na uwezo wa kununua gesi.
Kupitia ufugaji wa kuku wameweza kusomesha watoto. Yaani kuna watoto ambao wanapata asilimia chuo kikuu, 40%, 60%, 80%. Baadhi ya wazazi wanafidia ile 20% inayobakia. Wengine wanatoa tu hizi pesa za kujikimu kwa watoto wao walioko sekondari, walioko shule ya msingi, yani kwa mahitaji tu ya kawaida. Wengine wanajisaidia wenyewe wazee, wengine kwa ajili ya matibabu hospitalini.
Mradi huu kweli umenitoa katika hali ya umaskini. Mradi huu mimi nilikuwa uwezo wa kulima hata heka 2 nilikuwa nashindwa. Lakini mradi huu umeniwezesha mpaka sasa hivi nalima heka 4. Mradi huu umeniwezesha mimi nimeweza kujenga hii nyumba hii. Nilikuwa kwa miaka yote tangu 2015 na nyumba hii tu chumba na sebule, lakini sasa hizi nimeongeza tayari cha pili.
Kwanza kabisa wakati naanza kufuga nilijiwekea malengo, kipato nachopata na kusanya ili nije niweke ukumbusho. Cha kwanza nilivyopata 2020 nikaanza msingi. Huu msingi umekaa mpaka kila nilivyokuwa nakuja nacheka mwenyewe, lakini nikadunduliza. Baada ya kuuza kuku awamu ya kwanza na ya pili, nikakusanya hela nikanunua mpunga nikaweka stock. Bei ilivyopanda nikauza magunia 84 kwa wakati mmoja, nikapata hela ya kuanzia kupandisha hapa. Na mpaka hapo ilipofika, mafundi walivyomaliza wamenipigia mahesabu ya mbao. Sasa hivi nahangaika kutafuta mbao 380 walizoniambia nitafute, lakini najua ishara Mungu ataleta heri kwa ajili ya mradi wangu wa kuku nitakamilisha.
Mimi nashukuru kwa kutufadhili hawa, imenisaidia sana. Siku za nyuma nilikuwa nafuga bila utaalamu, nikasielewi cha kupata hamna, ila kwa vile ninapenda kufuga ikabidi niendelee, kwa sababu nikaona kuku wana faida. Nilipowauza wale wa mwanzo walinisaidia ada ya mtoto, wakanisaidia kupeleka shamba. Nikaja nikafuga tena kuku 200, nikaja nikawauza. Kuwauza nikaona ngoja nifungue biashara, ndio nikafungua duka lile mbele pale. Sisi tunazuiwa kuharibu nini? Mambo ya misitu. Ngoja kwanza nionyeshe mfano na mimi katika hela yangu iliyotoka kwenye kuku nikanunua eka moja.
Nikapanda mitiki kwa kuhifadhi misitu isichezelee. Kama mnavyosemea gesi nimenunua. Kwa hiyo uharibifu tena wa kukata miti kwangu mimi hakuna.
Sambamba na hayo, kikundi hicho kimefanikiwa kununua mashine ya kutotolea vifaranga yenye thamani ya shilingi milioni 1,600,000, ikiwa shilingi milioni 1 zimefadhiliwa na mfuko huo. Mbali na mafanikio hayo, wanakikundi wameushukuru mfuko huo kwa kutoa mafunzo kwa kikundi hicho na kuomba waendelee kutoa ufadhili huo kwa vikundi vingine ili kuondokana na uharibifu wa mazingira sambamba na kupata lishe bora.
Kwa hiyo mimi kwa kweli nimeridhika sana kwa kutembelea mradi huu. Naendelee kuwaomba wenzetu hao wa Tawi la Mashariki waendelee kuwafadhili wataalamu wao vikundi ambavyo vinaandika maandiko mbalimbali, kwa sababu vina faida kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wetu wa Morogoro, kwa sababu tunataka wananchi wetu wapate uchumi ili waachane na shughuli za kwenye mlima. Na kama sisi kama mkoa wa Morogoro pia tunaendelea kusupport uhifadhi wa mlima Uluguru. Tumeanza programu ya kupanda viungo mbalimbali katika mlima Uluguru. Tumeanza mwaka jana, tumezindua hiyo program, na tunataka ule mlima badala ya watu kulima mazao ambayo yanaharibu mazingira, basi waweze kulima viungo mbalimbali, kwa mfano karafuu, iliki, mdalasini, vanila na mazao mengine mbalimbali ya viungo ambayo hayaharibu mazingira.
Hii tuliyoiona hapa ya kuku ni shuhuda kabisa kwamba tumeona wananchi wanaitumia ile miradi, kwanza wanaboresha lishe, lakini wanapata kipato kikubwa tu cha kuweza kuwa chachu ya miradi mingine. Wengine kupitia miradi ya kuku wamefungua miradi ya nguruwe, wengine wamefungua mashamba, wengine wamesomesha watoto, wengine sasa wanaanza kununua gesi. Kwa hiyo wanaachana na ile kwenda kutumia kuni, wamerudi kwenye gesi. Sasa wananchi wote wakiweza kuhamasika hivi, milima itapona hii ya Tao la Mashariki hiyo misitu, na itaendelea kutoa zile huduma za kibiolojia, tunasema ecological services, ambayo itasaidia pia uwekezaji mkubwa kwa ajili ya miradi mbalimbali ya kimkakati.
Tunapenda kuwashukuru mkurugenzi wa Tawi la Mashariki na mfuko mzima kwa ufadhili wanaoendelea kuufadhili halmashauri yetu ya wilaya Mvomero. Tunaomba waendelee kutufadhili, tukiandika maandiko yetu wayaangalie kwa jicho la tatu, tukiomba watupatie, kwa sababu vijiji bado ni vingi, bado ni vingi sana, wanahitaji kufanya mradi kama huu.
Nashukuru sana wahifadhi wa Tawi la Mashariki kwa kutufadhili kuanzia kutuletea kuku wale watatu wamezalisha, tumeweza kupata mafunzo pamoja na kufanikisha kupata mashine ambayo ilinunuliwa kwa 1,600,000. Mchango wetu sisi wafugaji tulichangia 600,000, Tawi la Mashariki likatuchangia likaongezea 1,000,000 na likatusaidia mpaka kutoka pamoja na halmashauri ya wilaya ya Mvomero mpaka kufika hapa.
Mfuko huo umekuwa ukitoa ufadhili katika halmashauri 4 mkoani Morogoro ambazo ni Mvomero, Morogoro Vijijini, Morogoro Manispaa na Ifakara, ikiwa na lengo la kuboresha uchumi wa jamii za hali ya chini sambamba na utunzaji wa mazingira asilia.